Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kufika leo siku ya Eid al-Fitri, ni siku ya furaha, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tumuombe sana azikubali saumu zetu, akubali matendo yetu, na Mwenyezi Mungu pia tusamehe madhambi yetu. Kipindi cha nyuma hapa tulikuwa tunaendelea na episodi zetu zile za faida za Qur'an. Nafikiri tulimaliza juzu amma kwa wale wafuatiliaji darasa hizi, na katikati hapa nikawa natoa faida ya adhkari mbalimbali kwa sababu kulikuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini inshallah mazali Ramadhani imemaliza sasa hivi, tuendeleze darasa zetu zile episodi kwa episodi, na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi inshallah. Kwa juzu amma tulimaliza kuelezea sura na faida zake. Sasa hivi tutaingia katika juzul mulk, juzu tabaraka. Lakini inshallah tutaanza kwenye sura wal mursalati. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, hii ni hadithi, anasema qala alayhi salatu wassalam, amesema Mtume Muhammad rehma na amani ziwe juu yake, man qaraa suratul mursalati buria minashirki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man qaraa suratul mursalati, mtu yoyote atakayesoma hii wal mursalati, ukisoma basi buria minashirki, mtu huyo anayekuwa mbali, anaepusha na ushirikina. Ikiwa kwa siku, kila siku unasoma wal mursalati wal mursalati, kila siku ukisoma wal mursalati mara moja tu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuepusha na ushirikina. Maanake washirikina hawatakuweza, watu wabaya hawatakuweza, mahasidi hawatakuweza. Ndio maana Allah atakuepusha na ushirikina. Kwa hii ni faida ambayo inapatikana katika Suratul Mursalat. Ukisoma kila siku mara moja, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni usiku, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuepusha na ushirikina. Lakini sio hilo tu, waman qara'aha wa huwa yukhasimun ghalaba khasmuhu. Mtume anasema na mtu yoyote atakayesoma sura hii hali ya kuwa ana ugomvi na mtu mwenzake, ukasoma sura hii, yani kama wewe una ugomvi na rafiki yako, una ugomvi na jirani yako, una ugomvi na ndugu zako, na ugomvi ule ukafikia sehemu kubwa sana mpaka ukapelekea sasa kwenye madhara, basi ukisoma wal mursalati, Allah subhanahu wa ta'ala anasema Mtume, utamshinda adui yako na ugomvi huo utashinda. Maana kama umegombana na rafiki yako, umegombana na jirani yako, umegombana na Muislamu zako, mpaka magomvi yakawa makubwa, kesi ikafika mpaka katika mahakama, kesi ikafika mpaka kwenye kituo cha polisi, akataka ushindani na wewe yule mgomvi wako, basi Mtume anasema utamshinda adui yako na ugomvi wako utamalizika. Kwa hiyo faida ya Suratul Mursalati ina faida mbili. Faida ya kwanza, ukisoma Allah subhanahu wa ta'ala atakuepusha na ushirikina. Faida ya pili, ukisoma Allah atakupa ushindi wa kumshinda mgomvi wako na ugomvi huo utapata suluhu. Itumie sura hii ya Wal-Mursalati katika kutatua mambo yako ili Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi inshallah. Haya ndio mambo ambayo yanapatikana katika channel yetu pendwa ya YouTube ya Sheikh Idi Online TV. Usiache kufuatilia darasa hizi, sambaza, share linki, kwa sababu ukitoa Allah subhanahu wa ta'ala yeye atakuwa amekulipa kama umetoa sadaka inshallah. Na ukihitaji kuunga kwenye grupu langu la WhatsApp, nitumie SMS kwa namba za WhatsApp hizi 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59, ili ni kuunga kwenye grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.